Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC, na sisi kama wadau, kama walimu tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Vinginevyo, nishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kuiona miundombinu hii ya reli katika namna ya kuchagiza uchumi wa taifa. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Habari za mchana darasa. Kwa majina naitwa Selemani Salumu Ibrahim, ni memba wa group namba 1, na swali letu bwana lilikuwa linahusu matumizi ya memorandum kwenye trains working. Na hapa mna mbele yenu hii ni form. Hii ni fomu ya memorandum B, hii ni fomu ya memorandum C. Hizi fomu zinatumika endapo kutakapokuwa kuna total failure of communication.
Kwa majina naitwa Shazili Andani, ni member group namba 1 na niko mbele hapa kuendelea kutoa maelezo ya fomu ambazo Bwana Selemani amekuja kuzielezea, ambapo akasema fomu hii huwa inatumika endapo mawasiliano yamefeli kati ya stesheni na stesheni. Kama tunavyojua katika mfumo mzima wa ufanyaji kazi wa treni kuna mawasiliano kati ya train guard na station master, station master na station master na wafanyakazi wengine wa shirika. Kwa hiyo ili kutokee na ufanyaji kazi mzuri wa treni lazima kuwe kuna mawasiliano. Lakini endapo ikatokea emergency, labda mawasiliano hayo yamefeli, kuna hizi dokumenti zetu ambazo zinaitwa memorandum ambazo huwa zinatumika kuhakikisha mawasiliano hayo japo yamefeli, lakini hakuna changamoto yoyote ambayo italetwa. Kuna fomu ya kwanza ambayo mwenzetu amesema ni memorandum B, alafu kuna fomu ya pili ambayo ni memorandum C. Tukianza kwa memorandum B, hii ni document ambayo huwa inatolewa na station master wa controlling station. Tunapozungumzia controlling station, maana yake ni ile station ambayo yenyewe itakuwa inatoa taarifa au maelekezo kutoka kwake yeye kwenda kwa station ya mbele yake. Kwa mfano, tukiwa tumetumia hii memorandum yetu, tumeassume kuwa sisi ambao tumetengeneza hii kazi tuko katika station ya Tabora, lakini station ambayo tunaicontrol ni station ya Itulu. Ukiangalia vizuri hii form pia huwa inakuwa ina serial number. Hii serial number hii ni namba ya kipekee ambayo namba hii huwezi ukakuta imefanana na fomu yoyote ya memorandum. Na lengo kubwa ya hii serial number ni kwamba baadaye kama tunataka kufanya kumbukumbu za movement za train, tunaweza tukairejea kuangalia taarifa zetu kupitia hiyo serial number. Lakini pia katika hii document yetu, kwanza kabisa lengo kubwa ya hii document, kwa sababu tunatumia katika mfumo mzima ambapo treni inakuwa imepoteza mawasiliano, lengo lake kubwa la hii memorandum B ni kufungua mawasiliano. Maana endapo mawasiliano yamefeli, hii document itatumwa. Huwa inatumwa kwa njia tatu. Aidha inaweza ikatumwa kwa runner, huyu ni mtu ambaye anaweza akaenda labda kwa pikipiki au akatembea kwa miguu. Njia ya pili inaweza ikatumwa kwa light locomotive. Maana yake light locomotive inaweza ikaenda tu. Lakini njia ya tatu anaweza mtu akatuma tu yeye mwenyewe kwa miguu bila kupanda nini boda. Lakini kwa maelezo ya pili nakwambia, in the station working rules I am shown as being responsible for arranging train crossing between your station and my station, and I am therefore the controlling station master in accordance with total failure of communication regulation number 4C. Manake hii ina direct, manake katika mfumo mzima wa kufanya kazi zetu itaenda kuelezea ni namna gani hiyo regulation inamtaka station master afanye kazi. Unapotuma dokumenti hii lazima utoe maelezo kamili kuwa mawasiliano yamefeli sawa, lakini treni itakayoanza ni hii, itakayofuata ni hii, itakayofuata ni hii mpaka ile station ya mwisho, ili yule asije kufanya movement zote za treni ajue kabisa muda huu itaingia treni fulani, muda huu itatoka treni fulani, muda huu kitu fulani kitafanyika. Endapo ikitokea total failure of communication, kwa sababu kunakuwa hakuna mawasiliano, kwa kawaida tunasema kama running section ikawa ni 30, basi tutazidisha mara mbili, maana yake tutatumia lisali moja kutembea section. Kwa hiyo maana yake kwa sababu hakuna mawasiliano, tunatembea mwendo mdogo kwa sababu tunachukua tahadhari.
Naendelea alipoishia ndugu yangu Mwana Shazili kwamba kwenye acknowledgement kwenye memorandum B hii ikishatumwa kwa session inayofuata ambayo ni session yetu ya Itulu. Sasa ule station master akishaipokea ile memorandum baada ya kusoma maelezo yote hayo ya juu, sasa anatakiwa amjibu kwamba kwa maelezo yafuatayo kwamba from station master, ni kwamba kwa station master wa Itulu kwenda kwa station master wa Tabora, muda aliopokea ni saa 8 kamili.
Tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025. Acknowledge the receipt the total failure of communication memorandum B tarehe 19 with accordance with train working. Pia kama ingetokea hii ingekuwa imeandaliwa labda na Itulu station kuja Tabora, station master wa Tabora kwa mfano ndio ingekuwa ana acknowledgement hapa, alikuwa na uwezo wa kuweza kuicancel kama hapa tubadilishe tuweke kitu fulani ama tuweke kitu fulani, ila kwa sababu controlling station kwa down direction Tabora ina control Itulu block section hapa, ni kwamba kutoka hapa Tabora mpaka Itulu hii section ipo controlled by Tabora station. Total failure of communication memorandum C advance for individual train, yani kwamba hii ni kwa train moja peke yake. Kuna from station master Tabora, yani kwamba inatoka kwa station master Tabora, ilikuwa ni saa 9:30 to station master Itulu, kwa kwenda kwa station master wa Itulu tarehe 19, asema to be approved by train guard. Mwisho akasaini station master wa Tabora ambaye ni Shazili Hamdani.
Kama tulivyoweza kusikia, tuna fomu mbili ambayo ni memorandum B na memorandum C. Hii hapa memorandum C, memorandum B huwaga inatumika kwenye negotiation kati ya master na master, kati ya zile stesheni mbili ambazo kuna total failure of communication. Hii hapa huwaga inafungua mawasiliano kwanza. Akiangalia hii hapa, ukiangalia hapa, hii hapa form ambayo ni memorandum B ambayo ina be filled at a controlling station. Ukiangalia hii hapa memorandum C, kuna sentence hapa inasemaje? The next train will be. Kwa hii hapa waga inakumbusha kwamba treni itakayofuata baada ya hiyo iliyotoka itakuwa hii hapa.
Alafu hizi pia fomu zinaongeza yani train punctuality hizi fomu mbili. Alafu pia hizi fomu zina prevent accident.
Pia cha kuongezea katika hizi fomu, hizi fomu mbili zinatumwa kwenye ni advance station, station ya mbele, na zina umuhimu kwa ajili ya kuepusha kutokufeli kwa mawasiliano baina ya station moja kwenda station nyingine.
Pia hizi fomu hii hapa inatumika kufungua mawasiliano na hii ndo inatumika kama kibali ambacho dereva ataondoka nacho ikiambatana na warning order.
Hapo kwenye warning order, hiyo warning order huwaga ni kama fomu ya tahadhari ambayo anapewa dereva ili kumwelekeza kwamba aende kwa tahadhari. Yaani hii hapa warning order huwaga inatolewa kwa sababu mbalimbali. Inaweza ikawa ni mojawapo hii hapa kama total failure of communication. Yaani kwa mfano ikitokea section kuna shida kama labda kuna obstruction, kuna labda kuna line side fire, kuna vitu vya hatari, labda kuna zile nini speed restriction board zimeweka njiani, ile warning order ndo inatolewa kwa dereva ili aende kwa tahadhari. Mojawapo pia sababu ya kutoa warning order ni pale dereva anapopewa nini hii hapa nini memorandum C kama nini kama kibali cha kuondoka.
Mimi nimekuja hapa kuconclude swali letu ambapo tumeona matumizi ya memorandum B na memorandum C. Hizi hapa ni muhimu sana kutumika katika total failure of communication kwa sababu zinasaidia kufungua mawasiliano na pia inamruhusu dereva kuondoka. Asanteni kwa kusikiliza.
Okay, nashukuru kwa wasilisho zuri, lakini nimeobserve vitu vichache vya msingi. Kwanza, ninyi wavulana mna ubaguzi sana, mmedominate kwenye kuwasilisha kazi kwa asilimia kubwa, yaani huyu anasema njoo fulani, njoo fulani, njoo fulani. Kwa hiyo role ya teamwork kwenye gender issues hamkuitendea haki. Lakini pia nimefurahishwa na design ya fomu na rangi zilivyo, kwamba kazi ya memorandum C ni kusaidia kuwakumbusha crew na yule master wa in advance kwamba baada ya hii train inayofuata ni train number fulani, ama kutoka kwako au kwangu.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita.
Na usisahau kusubscribe channel hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.